PPRA ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ambayo ilianzishwa kwa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2004, na tumepewa jukumu hili la kusimamia ununuzi wa umma kuhakikisha kwamba kuna usawa, kuna uwazi, kuna ushindani na kuna thamani ya fedha katika ununuzi. Katika jukumu hilo na katika hili ambalo tunakwenda sasa katika kongamano ambalo litaanza kesho, katika mada ya Digitalization for the Sustainable Public Procurement, yaani ununuzi endelevu wa umma kidijitali, tumechukua hilo jukumu la kujenga mfumo. Kwa tunapozungumzia mfumo wa ununuzi wa NeST, huo mfumo umejengwa na vijana wa Kitanzania wakiwa chini ya uongozi wa PPRA. Kwa hiyo PPRA ndiyo kinara ya ujenzi wa mfumo huu na tunausimamia chini ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni zake za 2024 kuhakikisha kwamba unatekelezwa kikamilifu. Kuhusiana na kongamano hili, hii sio mara ya kwanza, na sisi tunapata bahati ya kushiriki kwa mara ya tano. Kama unavyoona linaitwa kongamano la 16. Kwa hiyo halijaanza leo, ni mara ya 16 na sisi tumeshapata nafasi ya kushiriki. Nikiunga na uzoefu gani tumeupata, mtaona kuna mada mbalimbali na mawasilisho ya kitaalamu ambayo yatafanyika kuanzia siku ya kesho. Yote ni katika kubadilishana ujuzi, kupeana changamoto mbalimbali ambazo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zinapitia katika ununuzi wa umma. Nimshukuru sana kiongozi wetu, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na uongozi mzima wa Wizara ya Fedha kwa kuendelea kutusimamia sisi PPRA, kutuwezesha na mpaka kufika hatua hii. Wanahabari, leo tunakutana hapa ikiwa ni mwendelezo wa yale mengi ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa wiki kadhaa zilizopita. Mmetushika mkono, tumeshirikiana pamoja tukufikisha ujumbe kwa Watanzania na kwa jamii nzima ya wataalam katika tasnia ya ununuzi na ugavi. Kama unavyofahamu, tunaelekea sasa kufika kilele cha maandalizi ya jukwaa au kongamano la 16 la ununuzi wa umma wa Afrika Mashariki ambalo litafanyika kuanzia tarehe 9 mpaka 12 mwezi wa 9, yaani kuanzia siku ya kesho. Wanahabari, ni furaha isiyo kifani kwangu mimi na wote ambao tumeshirikiana kuandaa jukwaa hili na nyie ambao mmekuwa mkitushika mkono kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia Watanzania na wataalam kama tulivyosema kwa wingo mkubwa. Sasa nipende kuambia kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na tunapozungumza hapa tumeshaanza kuwapokea washiriki mbalimbali ambao wameshaanza kuingia na kujisajili, na nafurahi kusema kwamba mwitikio ni mkubwa. Washiriki wamefika mapema kama tulivyokuwa tumewatangazia ili kupunguza msongamano siku ya kesho, kwa sababu umati wetu ni mkubwa kama mnavyofahamu, takriban watu 1000 tunategemea kuwa nasi siku ya kesho.